Assalamu alaikum, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja michuano ya vijana kwa umri chini ya miaka 17, uwanja wa Azam Complex Mbande. Hilo pekee tu, tofauti na hapo kwa maana ya alama, wote wana alama ya 32. Kwa hiyo tofauti yao ni nani kafunga magoli mengi na nani amefunga machache kuliko mwingine. Point wamelingana 32 kwa 32, na baada ya hapo wanaruhusiwa kuondoka na kuacha makapteni wa timu zote mbili ili kuhakikisha tu kwamba. Na hiki ni kikosi cha Azam FC, Abdurrahmani akianza langoni, yenye timu 16. Kwa wanapokwenda mzunguko wa 13, maana yake aliyefunga magoli mengi kuliko mwingine, Yanga akifunga 35. Bakari Malima Jembe Ulaya akionekana hapo, mchezaji kisa chake cha kurudi Yanga matata kwa alikuwa alijisahau kwenye benchi la Simba. Mechi ya Simba na Yanga, Yanga wanafunga goli akajisahau, akasimama anataka kushangilia, akakumbuka do, kumbe yuko Simba. Na mechi zimebaki tatu, kwa hiyo automatically hawawezi kuwa mabingwa kwa sababu
Cheza pasi ile katikati ya dimba sasa na kutanua uwanja pembeni, huku mpira ambao umefika kwa Adinani, anaweka mpira ndani kule, ni nafasi kwa kula chuma hicho. Ni bao la kwanza kwa Azam FC, wamewaplesi kweli kweli, anaambia hapa ni wapi? Tazama ufundi mkubwa ambao umefanyika. Ni muda wa celebration kwa wachezaji wa Azam FC, wamewatafuta na wakawapata wananchi. Uliwekwa upendo wa dhambarau pembeni huku kwa Adinan Rashid ambaye alijaza mpira ndani, ikaachwa mpira kwa kisigino ule vyema kabisa, na wakaupress ukajaa ndani ya kamba kwa ufundi mkubwa wa kutazama mlinda mlango yuko wapi. Mchezaji jezi nambari 69 Akram Mbeba akajaza mpira ndani ya kamba. Tazama ufundi wa hali ya juu.
moja kati ya goli ambalo unaona kabisa mipango ikionekana, mpira umeanzia chini ukawekwa kwa winga wa kulia, na namna cross ilivyopigwa ile ilikuwa ni either wajifunge ama waache mpira upite, wakaamua kuacha upite.
Haya, tutazame, anaweka mpira ndani kwa upaka mafuta Abraham Vai na Mohamed Salum. Ni safari sasa kwao Young Africans. Wa kwanza ni Pius Severin, lakini mwamuzi anapuliza kipenga.
Na ule sio mchezo wa kiungwana hata kidogo, na ile kadi ni wasema ya kujitakia, kwa sababu huku ni mbali mno, ni sehemu ambayo huhatarishi timu yako kufungwa.
Adinan Rashid katika nafasi anajaza mpira ndani kule sasa, anaupaka mafuta mlinda mlango Hassan Kasimu. Kiacha mchezo ambao Azam FC amepata ushindi wa bao 1-0, alitoa sare 2. Tutazame pasi ambayo inachezwa vyema kwa Mohamed Shilla sasa ndani ya bao! Mohamed Shilla ambaye anawatanguliza Azam FC kwa bao la pili. Walizembea walinzi wa Young Africans, anawaambia kiko wapi? Kipo wapi? Ni Azam FC ambao wanakwenda kuwapa raha mashabiki na wakazi wa Chamazi. Ni mwendo wa kutetema. Tazama ni baadhi ya mashabiki ambao wameasiri kutazama mchezo huu.
Ni kosa ambalo alifanya beki wa kulia wa Yanga katika kurejesha pasi, akatoa pasi finyu au pasi ambayo ni mkaa, haikufika kwa mwenzake, na hilo kusababisha wao kuadhibiwa. Moja kati ya pasi nzuri sana imetolewa na amemalizia vizuri sana Shilla kuiongezea Azam goli na kujiendelea kujihakikishia kukaa kileleni kwenye msimamo wa ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Goli maridadi kabisa
Cheza tena Habil Masudi, mpira ambao unatangulizwa mbele kule sasa ni safari na muziki. Adinan Rashid ndani ya box. Adinani! Chuma cha tatu! Chuma cha tatu, Adinan Rashid anawatanguliza hapa Azam FC chuma cha tatu. Ni muda wa kufurahia kila ambacho kinaonekana hapa katika dimba hili. Unaweza kusema Young Africans leo wamekula nini? Wanatetema hapa. Adinan Rashid anawaambia ni mwendo wa kutetema, mko wapi? Mko wapi?
kuona ubora wa mchezaji. Ilipigwa pasi ndefu sana ile long balls, na kwa kasi yake, komposha yake nzuri, na golikipa alikuwa mbele sana akalazimika kurudi nyuma. Pengine ungeweza kumshauri amkatie denge, kwa maana aende akakabe yeye mwenyewe badala ya kumsubiri, maana unapomsubiri goli inaendelea kuwa kubwa, lakini alikuwa tayari amekwisha kuchelewa. Goli maridadi kabisa wanapata Azam, magoli matatu ndani ya dakika 30. Ukigawanya ni goli moja kwa kila dakika 10, na bado kuna dakika nyingine zaidi ya 10 mbele.
Ni benchi kuu akionekana makamu rais wa Young Africans.
Ni follow bwana, cheza kwenda kupaka mafuta tena mlinda mlango wa Azam FC Abdurahman Vai. Mwisho unaweza ukasema hivyo kutokana na dakika ambayo imeongezwa imemalizika. Cheza kona ile ambayo inachezwa na kichwa sasa, anakwenda kuhakikisha usalama unapatikana, bado nafasi kwa tena Yanga! Moja! Young Africans wanachomoa hapa fyuzi, wanapata bao ambalo kwenda kuwarejesha katika morali. Imekuwa ni nafasi ambayo wameitumia vyema kabisa, lakini mpira una matokeo matatu. Sadiki Ali Kipande ambaye alijaza mpira vyema, walinzi wa Azam FC wakapata shida katika eneo lao la ulinzi,
Na mpira
wakaletewa shinikizo kubwa, walikataa katu katu, lakini mwisho mpira ambao kwenda kujaza ndani ya kamba, Moses Samwel kwenda kuwapa nafasi ya kurejesha tena katika morali vijana wa Young Africans, kipindi cha kwanza ambacho kinamalizika kwa Yanga kupoteza kwa mabao matatu, lakini hii inawarejesha tena mchezoni.
ndicho matokeo: Azam FC goli 3, Young Africans goli 1.
Na mkaribu sana katika viunga vya Azam Complex hapa Chamazi, mchezo ambao unakutanisha Azam FC dhidi ya Young Africans, ni mchezo wa Mzizima Dabi. Jaza mpira mwingine ndani huko. Oh, haya nafasi kwao tena. Oh! Kimzamza wanalizwa hapa vijana wa Yanga, anawaambia doze doze doze. Huyu ni Albogast Chales, mshambuliaji wa Azam FC. Tazama mambo anakwenda kufanya celebration vijana wa Azam FC. Ilikuwa ni goli ama nafasi ambayo imetengenezwa, lakini unaweza kalaumu eneo la ulinzi la Yanga.
Mabadiliko kwa
Lakini pia Azam akifanya mabadiliko mengine.
Bado tulivu ni kwa Yanga ndani ya box sasa, nafasi nyingine, anaweka mpira ndani kule, mlinda mlango anakataa Abdurahman Vai. Haya, cheza pasi ile maridadi kabisa, piga penetration pasi katika nafasi sasa, ni Azam FC anaweka chuma kile ambacho kinakwenda kuzuiliwa na mlinzi wa kati Laden Juma.
Naona Yanga wanabadilisha mpaka goalkeeper. Unaona bwana, zile yeye nne zimemtosha Ulimwengu kwa kipimo chochote.
Haya, nafasi tena Mohamed Shilla anaweka mpira ndani kule sasa, Albogast Chales, mkono ni mkono. Albogast Chales anaandika chuma cha tano kwa Azam FC. Walipresiwa na wakakubali wananchi, na jahazi lao linazamishwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni mwendo wa kutetema katika dimba la Azam Complex Chamazi. Ni wenyeji wenye uwanja wa Azam FC wakionyesha uwezo na umaridadi wao wa kutengeneza nafasi na kuzitumia.
Azam FC.
Tazama Pascal Kabombe
Moja kati ya shambulio zuri sana, Yanga walikuwa wametoka kushambulia wao na cross yao ile Kagoma ambayo ilipaa juu ya lango, lakini kurudi wakachelewa na wakaadhibiwa. Ni katika nafasi ambayo ukikosa pale pengine na academy ukafukuzwa kabisa, kwa sababu kwanza mpira umekuja huko wewe peke yako, ukautuliza, ukajitengenezea, ukitoa nje pale hakuna mtu anakuelewa. Kwa ni goli ambalo tangu mwanzo unaliona kabisa, na hii imekuwa ni si kwamba ndo shangilia yao, lakini ni shangilia ya utani, kwa sababu ni shangilia ya upande wa pili. Kwa hiyo leo magoli.
fanya mabadiliko mawili tena vijana wa Azam FC ama mwalimu wa Azam, lakini baada ya hapo Azam FC pia akatoa sare nyingine,
Dakika 90 za mchezo zimetamatika kwa matokeo ya
toa sare ya bila kufungana na Simba Mnyama, na baadaye akatoa tena.
Football Club wakiondoka na ushindi wa goli 5.
Ni dakika 90 ambazo zinampa matokeo Azam FC 5 Young Africans 1. Mimi ni Sefu Bongi, nilikuwa na senior Pascal Kabombe. Usiku mwema, bye bye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.